Ulipenyaje penyaje ukaingia uwanjani?
Uliingiaje pale? Kwa sababu ukiangalia mazingira ya uwanjani jinsi unavyokuwa hakuna nafasi ya wewe uliingiaje uwanjani huko? Sisi haturudi nyuma sana, tutakaa sana. Wewe ulifikaje chini kwenye uwanja? Hapo ndo tunapopataka. Ulipita wapi?
Kwenda kwenye pichi pale.
Na hatuja kuona ukiruka.
Kwenda kwenye pitch. Nilipita hapo ambapo watu wanapita hapo hapo.
Wachezaji wanapopita.
Hamna.
Mashabiki wanapopita.
Mashabiki wanapopita.
Kwani Yesu, mbona kuna sehemu ya mashabiki kupita kwenda uwanjani?
Kwa mashabiki hapana.
Na
Na mimi kwa najiuliza kwamba ukitoka kwenye jukwaa jinsi ambavyo uwanja ulivyotengenezwa, yani wanapokaa mashabiki, alafu kuna nafasi inatenganisha kwenda kuvuka kwenda kuingia kwenye uwanja wenyewe rasmi kuelekea kwenye pichi ile.
Ndio.
Kwa hiyo nikanajiuliza sana kwamba huyu jamaa alitokea wapi? Kwamba alivuka, sababu kitendo cha kuvuka kutoka kwenye jukwaa la mashabiki kuna nafasi nyingine pale ambako wametengeneza, yani pale wameachanisha, ambako inasababisha kwamba mshabiki aweze kuingia yani uwanjani kirahisi.
Ndio.
Sasa huyu rais aliutolea wapi? Kwamba alidumbukia chini mule, akanyanyua, akaibuka tena, akaruka.
Alafu kaibuka tena, akaendelea tena, yani hivyo, na hatukuona hizo harakati. Yani wewe sisi tumekuona uwanjani.
Tuko uwanjani.
Tabii mmeona uwanjani.
Wewe ulifichwa wapi?
Lakini mwanzo getini tulikuona unapoingia pale, baada ya kuingia pale sasa, yaani ulipita njia gani? Ulipita nyuma, ulizunguruka au uliomba?
Sasa au wewe ndo unamtafutia. Sisi hatujibu tu, ulipitia wapi?
Getini au kuingia uwanjani?
Uwanjani, uwanjani.
Uwanjani.
Nilikaa kwa jukwaa lile VIP pale chini.
Ulikaa VIP.
Alafu baadaye ukashuka pengine
Nikashuka pale nikafanya ya kwangu.
Kwa hiyo ulipitia ile sehemu ambako wachezaji wanaingilia.
Nilirukia pale ambapo wachezaji wanaingilia.
Uliruka pale.
Niliruka.
Alafu ndo
Lakini pale kuna askari pale, wanakuwa kama askari wamesimama pale kwa sababu wachezaji wanawazuia wakitoka nani vyumbani. Ulipitaje? Kwa sababu huwezi kuruka, mapolisi wamesimama hivi pale.
Kwa upande niliokuwa mimi kwamba askari yupo mbali kidogo, alikuwa kwa upande mwingine wa kushoto. Mimi nikashuka pale kulia, nikawa tunakimbizana sasa.
Akawa anakukimbiza askari.
Siku ile uwanjani ulienda na nani?
Ha?
Ulikuwa na nani uwanjani?
Nilikuwa na dogo zangu.
Uliwaaga kwamba mimi muda wote hapa mtaniona pale mbele?
Sikuaga, ila wenyewe walishuhudia tu nipo uwanjani.
Hawajui umetokaje tokaje pale.
Hawajui.
Polisi hawakukupiga kweli au walikutoa tu?
Hawakunipiga. Hawakunipiga.
Sasa hebu tusaidie jambo moja. Maanake wewe sasa utabeba mifano mingi ambayo tushawahi kuiona. Nini kinachokusukuma pale mpaka unathubutu? Maana yale ni mambo ya kuthubutu yale, mambo ya kukurupuka yale. Yaani wakati ule mpira unaendelea pale, yaani ulikuwa na hali gani ambayo imekupelekea wewe utoke mpaka tukuone pale chini?
Ujue wale walivyotoka kwenye vyumba kwenye half time ile, walivyorudi wakawa na mwaga maji kwenye goli lao.
Wakina nani?
Hawa Platinum.
FC Platinum.
FC Platinum. Wakawa na mwaga maji. Kumwaga maji pepeni nikapata mwamko na mimi kwenda kule nao kuwatoa kwenye mchezo kama mimi ni mchezaji wa 12 shabiki.
Ukapeleke paka.
Na kweli lengo langu limefanikiwa na wametoka kwenye mchezo kama mlivyowaona.
Kwa hiyo walivyoingia waka nani? Wakashtuka.
Wamepagawa. Maana sisi na Simba tunapotoka nje ni vitendo vikubwa wanatufanyia. Vingine tunaviona, vingine hatuvioni. Wanatuachia moto uwanjani, wanatuachia manjiwa, mulika matochi usoni wachezaji wetu, kututoa kwenye mchezo. Na mimi mtumia mbinu ile nimedi kuwatoa kwenye mchezo tu wale jamaa.
Sawa. Paka kahusika vipi pale?
Paka. Ndio njia, ni mbinu ya kocha wangu mimi kwenye kichwa changu.
Kwenye kichwa chako. Sababu nimewaza kwa nini sio mbwa, kwa nini sio kuku? Kwa nini paka?
Ndio huyo ambaye aliyefanya mpaka kuwatoa kwenye mchezo. Na mara ningeenda na kuku, na huyu ni ndege tu.
Kwa hiyo paka hasa ndo aliwafungisha wale. Sio Simba.
Simba ni kosi kubwa. Siwezi kusema kwamba paka ndo sababisha kwa magoli yale yameingia. Bali ni kujituma kwa wachezaji na uongozi, hamasa kwenye matawi na dua za wana Simba wote na Tanzania ndio sababisha ushindi ule, lakini sio paka.
Kwa hiyo paka wako kumbe hakuwa na kazi, hajafanya chochote.
Paka wangu kazi yangu kuwatoa kwenye mchezo.
Yaani kuwavuruga akili tu.
Sasa kuondoka kwenye mchezo, si ndio vidole?
Sasa unavotoa kwenye mchezo si ndio wewe umeshinda sasa? Ndio hapo unapotaka. Nani aloshinda kati yako wewe paka, yule paka wako au Simba wenyewe?
Ile ushinda Simba sio paka.
Kwa hiyo paka wako hakuna alichofanya basi uwanjani.
Tufanye hivyo basi, hakuna alichokifanya.